Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairil bariyati ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunazungumza kisa cha pili katika visa alivyovieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa cha leo, qissatu rajulin salihin arada an yashtariya iqaran, ni kisa cha bwana mcha Mungu mwema aliyekuwa na haja ya kununua ardhi, kununua shamba. Bwana huyu anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alizunguka kutafuta ardhi, fashtara min arrajuli iqaran, akafanikiwa akanunua shamba kutoka kwa bwana fulani. Baada ya kuinunua ile shamba, marrat alayamu wa tasarramat as-sinun, masiku na miaka, marrat alayam wa tasarramat ash-shuhur, yalipita masiku na miezi. Baadaye huyu bwana akaingia katika kushughulikia ardhi ile aliyoinunua. Ima ilikuwa analitengeneza lile shamba kulitayarisha, au yahfuru yabni lahu fiha baitan, au pengine alikuwa na dharura ya kujenga nyumba. Katika shughuli alikuwa akiendelea nayo, anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh waqa'a alfasu walmi'walu fi sunduq, mara ghafla shoka lile au jembe alikuwa akilitumia amegonga kitu kigumu sana. Akijaribu kuangalia ilikuwa ni sanduku. Yule bwana alipolitoa, fa idha huwa mumtali'un dhahaban, akakuta sanduku lile limejaa dhahabu. Hii ni kawaida, zamani watu walikuwa mali yao wakizika katika ardhi. Alipopata dhahabu hii, huyu bwana hili jambo lilimpa kero. Kero namna gani? Wakati alkanzu wajadahu fi ardhihi wala yarahu ahad illa rabbul alamin, shamba ni lake, ardhi ni yake, ameinunua na dhahabu ile ameipata yeye mwenyewe na hakuna aliyemuona, ni Allah peke yake. Takhayal ndugu yangu Muislam, lau annaka wajadta hadha alkanz, lau ni wewe umeipata hii dhahabu, ungelifanya nini? Dhahabu hii imejaa sanduku zima lile, rubbama yughayiru hayataka kullaha, dhahabu hii ukiipata maisha yako yamebadilika. Naimu tula al-umr, ni starehe tu kwenda moja kwa moja, hata utaondoka ulimwenguni uachie wanao, pengine hata waje vitukuu wanastarehe na utajiri ule. Lakini angalia kisa hiki ndugu zangu Waislamu, lianna rajula kana wari'an taqiyan yakhafu Allah, kwa sababu huyu bwana ni mcha Mungu na anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhadha alkanza wa dhahaba ruwaidan ila sahibi al-ardh al-awwal, alichukua ile dhahabu pole pole, alilibeba lile sanduku akatembea mpaka kwa yule mwenye ardhi aliyenunua kwake. Alipofika, baada ya kusalimiana na yeye, akamwambia alkanzu lak, akamwambia bwana, chukua dhahabu yako hii. Yule bwana akamuuliza, ayu kanzin hadha walima li, dhahabu gani na kwa nini iwe ni yangu, umeitoa wapi? Yule bwana akamwambia, hafartu al-ardha wa wajadtuhu dakhila al-ardh allati ishtaraytuha mink, mimi nilikuwa nachimba ardhi na nafukua katika ardhi nikapata dhahabu, na ni ardhi ulioniuzia wewe. Kwa hivyo bana, chukua hii dhahabu ni yako. Qala la, Yule bwana aliyeuza akamwambia haiwezekani, alkanzu laka, akamwambia bwana, hii dhahabu ni yako, mustahil. Laka wama fiha lak, ardhi ni yako wewe na ulichokipata ndani ya ardhi hiyo ni chako. Qala bal alkanzu laka anta, yule bwana akamwambia la, dhahabu hii ni yako. Innama ishtaraitu al-ardha walam ashtari minka dhahab, mimi nimenunua ardhi shamba, sikununua dhahabu. Yule bwana akamwambia la, innama bi'tuka al-ardha wama fiha, mimi nimekuuzia ardhi na kiliomo ndani ya shamba hilo ni chako, si haki yangu, hakuna kilicho changu. Kwa hivyo hawa mabwana hawakuafikiana juu ya lolote lile, ikhtalafa al-ithnan, hawakuelewana. Imebidi kwamba alkullu yuridu an yu'ti alkanza li sahibi, kila mmoja anataka ampe ile dhahabu mwenzake. Akhi alkarim, ayu ummatin hadhihi wa ayu amanatin hadhihi wa ayu taqwa. Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, hawa ni watu wa aina gani? Ni uchamungu ulioje? Ni uaminifu ulio namna gani? Mtu amenunua shamba na amepata dhahabu kwenye shamba aliyonunua. Lau ni sisi hapa ingekuwa mtu amejishindia, lakini hawa ni watu umma qulubuhum fiha khawfun min Allah, qulubun taharat wa nufusun zakat, ni watu ambao nyoyo zao zimesafika na zina uchamungu, wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. La yuridu shay'an fihi shak, kila mmoja hataki kitu ambacho kina shaka ndani yake. La yarda bi an yakula alharam, hataki kula haramu kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini kilichofanyika? Dhahaba arrajulani ila alqadhi, hawa watu wawili waliamua kwenda kushtaki kwa kadhi. Kila mmoja ameeleza malalamiko yake. Kadhi akasikiza hoja kwa mtu wa kwanza, akasikiza na mtu wa pili, na kila mmoja hoja yake ina nguvu. Kadhi akajaribu kuamua, akamwambia khudhi alkanza, yule aliyenunua ardhi akamwambia chukua hii dhahabu, ni halali kwako. Qala la. Akarudi kwa yule aliyeuza ardhi akamwambia khudhi alkanza, basi wewe chukua hii dhahabu, itakuwa ni halali kwako maadamu huyu ameridhika. Qala la. Huyu naye amekataa, hakuna aliyekubali kuchukua dhahabu ile. Lakini bahati nzuri, kadhi huyu kana adilan hakiman, alikuwa mwadilifu na alikuwa na hekima. Pale pale likamjia wazo, akamuuliza mmoja, wewe una watoto? Akamwambia naam, mimi nina binti, nimejaliwa msichana. Akamuuliza na huyu mwingine, na wewe una watoto? Akamwambia na mimi nimejaliwa na mtoto wa kiume mmoja. Faqala alqadhi, ma ra'yukuma an tuzawwija lilwaladi albinta wa tunfiqa alayhi alkanz wa yaishani alayhi. Qadhi akamwambia, mnaonaje uamuzi huu? Muwaozeshe hawa watoto, huyu kijana wa kiume muozeshe binti huyu, alafu dhahabu hii muwape wao, watumie wao, itakuwa nyote mumepata lile fungu kwamba ikiwa ni ya huyu basi mwanawe ndio anatumia, ikiwa ni ya huyu mtoto wake ndio ametumia. Baada ya kutoa hii fikra yule qadhi, qabila al-awwal wa qabila ath-thani, wa kwanza aliona rai mzuri na wa pili akakubali, wakafikiana juu ya uamuzi ule. Wazawaja alwalada lilbint, wazawaja lilwaladi albinta wa anfaqa alayhima, wakamwezesha yule kijana yule binti, wakawapa ile dhahabu, wakaishi maisha ya raha wale watoto. Ndugu yangu Muislamu, hapa tunajifunza jambo kubwa sana katika maisha yetu. Tunalojifunza hapa, tunarudi katika hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubahati faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubahati waqa'a fi al-haram kara'in yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fihi au an yarta'a fihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu, anasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Wa bainahuma umuru almushtabihat, na kati ya halali na haramu kuna mambo yenye kukuchanganya yanayofanana upande huu na pangine yako huku. Mtume anasema mu'min anatakikana kuogopa mambo kama haya ambayo yana shubha, itakuwa usalama dini yake na hishma yake, lakini asiyejali mwisho atakwenda kula haramu na atakuwa amedhuru dini yake, ameathiri imani yake. Ni kama mfano wanailisha mifugo yake haula alhima, karibu na mpaka. Ni hatari kwamba asinzie wanyama wale, mifugo yake kalisha katika shamba ya mwingine na ikawa wamelisha nyasi za haramu. Kwa hivyo hapa tunaona funzo kwa hawa mabwana wawili, kila mmoja alikuwa tayari kwamba ailinde imani yake na kulilinda tumbo lake kula haramu, ili abaki kukubaliwa ibada zake na kuwa radhi na Mwenyezi Mungu kuwa radhi naye. Kwa hivyo hiki ni kisa ambacho kizuri, tunafaa kuchukua mafunzo yaliyoko hapa. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.